Mheshimiwa Naibu Waziri, kama sikosei, lengo na dhamira ya ziara yako ilikuwa ni kuja kupata picha halisi ya nini hasa ambacho kinaendelea katika shamba hili kufuatia hoja ambayo ali raise Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo la Mwera ambaye majimbo yetu yanapakana.
Huyu Bishafika, hichi kitendo kinachofanywa huku bondeni, huyu huwa anatafuta wapambe, sijui wapi anakuwa tafuta wapambe, wao wanakuja kwa time zao. Sisi tukiwepo maeneo haya, wale wanakimbia. Tukiondoka wao ndio wanafanya hujuma hii ya kukata miti, ya kung'oa vipando, ya kubuguza matuta, anafanya kwamba watu hawapo.
Lakini hujuma inayopita humu si ndogo. Miti yote hawa wakulima washauza maeneo yao, majority majumba randa. Mheshimiwa wewe naibu waziri wa ardhi, hii inakuhusu. Tulipopewa maeka tukapewa na mashamba, tuliambiwa kilimo. Nimeshauliza serikalini, nishakwenda kuuliza, jamani, hizi ardhi zishabadilishwa matumizi? Nikamuuliza makamu wa pili wa rais uwanjani, ishabadilishwa matumizi? Mbona watu wanauza viwanja halafu wanang'ang'ania hawana pa kulima? Of course this is 120 acres mheshimiwa, na 120 acres ni ya coconut and clove plantation. Hamna kitu mheshimiwa, mikarafuu.
Mimi naomba nitoe wito. Kwanza tutulie, mtuachie Wizara ya Ardhi tulifanyie kazi. Na ningeshauri sana kama mtanikubalia, swala la kuharibiana mazao kwa njia moja ama nyingine liachwe.
Sisi ndio tunahusika na ardhi zote ya Zanzibar ambayo Mheshimiwa Rais kaidelegate kwetu sisi. Nachokuhakikishieni, tutatoka leo hapa kwenda kutumia busara ya hali ya juu ili masuala haya tufanikiwe sote pande mbili. Busara inahitajika. Hawa wazee wangu wana right zao na nyinyi mna mazungumzo yenu. Siku ya Ijumaa kesho kutwa inshallah saa 8:30 muwepo upande wenu watu watano na hawa wawepo, waheshimiwa mnaohusika muwepo, Mheshimiwa DC awepo, kiongozi wa chama mmoja awepo na Mheshimiwa Sheikh ofisini kwangu. Sitaki tufanye kikao cha mtu mmoja mmoja kikaleta fitina.